Wa Matayos katika kaunti ya Busia wamesuta vikali mbunge wa eneo hilo Geoffrey Odanga kwa kuhujumu juhudi zao za kutaka afisi ya naibu kamishna wa eneo bunge hilo kuhamishwa kutoka mjini Busia na kuletwa katika soko la Matayos, hali ambayo, mtazamaji, imewalazimu ama inawalazimu kusafiri mwendo mrefu kutafuta huduma. Wakiongea wakati wa kikao cha kutoa maoni kilichoandaliwa katika soko la Matayos, wamedai kuwa hatua ya Odanga kuondoa afisi za CDF na kupeleka Mundika kuna hujumu mipango ya hapo awali ya kutaka soko la Matayos kuwa makao makuu ya eneo bunge hilo.
Mnakubali DCC atoke Busia akuje Matayos, maana anastahili.
That ukienda ukikaa na the current MP, tell the MP that we are tired with him na tumechoka na yeye, atupatie DCC tufunge chapter. Alitunyang'anya CDF akapeleka wapi? Mundika. CDF office yenyewe alijenga kitu kama choo. Ukilinganisha na wabunge wenye wamejenga CDF, hakuna ofisi amejenga huko, ile ni choo. Have boundaries zilichorwa kitambo. Sisi tunataka DCC akuje huko. Mambo ya Council of Elders ikiwa itaendelea hivyo na DCC hajakuja hapa, watu wa Council of Elders mwende mfanyie vitu Bulanda huko kwa mzee Masinde. We are tired with him. Hiyo vitu inatuuma sana. Sisi tunazaa, nyinyi wengine ni wazee, mtakufa kesho. Sisi ni vijana, tunakuja nyuma yenu. Our families hawafai kwenda kulipia transport kwenda Busia kila siku. Sisi nasi tumechoka, na sisi tutakuwa kwani wageni wa nani?
Mzee Aso Ochuadi, Mzee Philip Masinde, Mzee Peter Kubebea, waelewe ya kwamba hapa ndiye Matayos. Na hatujaipata mahali ambapo pameandikwa kwamba ati Korinda Division, hatujaipata. Ofisi zote lazima zije hapa. Mbunge kama mbunge wetu leo hii angekuwa hapa Geoffrey Odanga, maana alitoka ng'ambo hii ni akaenda Busia. Yeye ndiye anafaa aweke support ili ofisi ziwe hapa, asiwe mbunge yule wa kujinyang'anya ofisi akipeleka Mundika. Ni wazee wenye hekima wanafaa wajenge maendeleo. Mambo ya mipaka ambayo wanaongelea, sisi hatuna haja na mipaka.
Lakini sitaki Odanga alaumiwe sisi tukiwa hai. Odanga, legeza mafikirio yako, wewe na mamlaka kwa Matayos sub county. Legeza msimamo, huyo atoke kwa ofisi, wasikae Wateso. Wateso anakaa kwa hiyo ofisi, tena Matayos akae kwa hiyo ofisi. Ile inafuata EPZ na Industrial Park imekuja hapa. Kama ifanyike namna hiyo, au watu wasimame, kwa maana hakuna usalama wa kutosha.
Na mimi siogopi kusema leo, tunataka tusikie sauti ya viongozi wetu. Kulia nonde Mheshimiwa mstaafu Attorney General, mambo haya hatuwezi kusema kwamba hayafahamu. Tuko na mbunge, tuko na senator, tuko na women rep. Sasa tungoje tuanze kupigana ndio kutaka kukaa miero kulinda kutaka kuomba wanaokukaa miero, kwa sababu vile mambo yanaelekea, tusiposikia opinion ya viongozi wetu wale ambao tulichagua waseme kwa niaba yetu, tuache watu wengine wachukue hayo mamlaka wakuwa wanasema kwa niaba yetu.